Abedi TV, jicho la nyumbani.
Mtazamaji wa Abedi TV, kama gisi nilivyosema, niko ndani ya uwanja wa Air 3 Young Boys Stadium, na hapa nilisema nitafanya mahojiano na mashabiki wa Q1 Mtetezi, watuambie maandalizi ambao wanajiandaa kuhusiana na mchezo wao wa kesho wa nane bora kwa ligi ya Kasako Cup. Na niko na mmoja hapa, unaitwa nani?
Naitwa kwa jina la Uria Dennis.
Uria Dennis, We ni mshabiki sugu wa Q1.
Yeah. Mimi ni mshabiki kabisa sugu wa Q1 kabisa.
Q1 Mtetezi.
Mtetezi.
Vipi nyie kama mashabiki mnajiandaaje kwa ajili ya kulinda timu yenu na mchezo wa kesho?
Mbo sisi kama washabiki wa Mtetezi Q1 tuko vizuri, tunajiandaa kabisa serious. Hatuna wasiwasi yoyote ile, maandalizi ni mazuri kabisa. Tunajiamini, kila kitu kiko tayari.
Na mimi nafikiria kwamba mnaamini timu yenu, kwamba timu inajiandaa vizuri na nyinyi mashabiki mnajiandaa vizuri. Je, zile purukushani, si unajua ni mechi ya majirani, ni watani wa jadi afu maasimu kweli kweli. R1 na Q1 Mtetezi ni watu ni maasimu kweli. Nyinyi zile purukushani, wewe kama mshabiki mmeshajipangaje nyinyi mashabiki kwa ajili ya kuweka hayo mambo kuwa sawa, isikuje kuwa mambo mengi mengi sana uwanjani, mara polisi waje watoe watu, mara hivi mara hivi? Mshaliweka vipi hii swala?
Mbo kama sisi mashabiki wa Mtetezi Q1 kabisa tuko vizuri, hatuna wasiwasi wala. Mashabiki kama mashabiki tumejiandaa kwa utaratibu, wala tuweki fujo, jua tunajielewa. Wenzetu kama wao watakuwa na fujo, sisi tutakuwa tu tumetulia, sababu tunajua kweli hii ni dabi kubwa kama vile Simba Yanga. Ni lazima upande mmoja utulie. Jua tukiweka fujo mpira utaendelea, kuna watu watafungwa, kuna wengine watapigwa, wataumia, lakini upande wetu sisi tumeambiana mashabiki wetu kama tutulie, tuangalie mpira kwa ukimya, kwa taratibu, tuangalie matokeo ambapo yale yatakayotokea.
Unawaambia nini wachezaji? Aidha mnawaambia nini wachezaji wenu?
Mbo wachezaji wetu, cha kwanza tuliwaambia watulie uwanjani, wasiwe na wasiwasi, wala wasiwe na papara, wacheze tu kwa taratibu, wasilete magomvi. Jua kuna ugomvi unaweza tokea uwanjani, unafika hadi kwa mashabiki. Nafikiria ni hicho.
Na kocha mna imani naye mpaka sasa hivi?
Mbo kocha wetu tuna imani naye kwa sababu ametutoa mbali. Timu gisi ilivyokuwa na leo, naona leo tuko kwenye kiwango kizuri kabisa, sababu hapo nyuma tulikuwa chini ya kiwango, lakini kwa leo kocha ni mzuri kabisa, anasuka kikosi chake vizuri.
Tunajua hali ya mashabiki ni kwamba timu ikifanya vibaya kocha anafanya vibaya, timu ikifanya vizuri kocha anafanya vizuri. Nyinyi hiyo hali mmejipangaje? Je, kocha timu ikipoteza mtamwamini hivyo hivyo, timu ikifanya vizuri mtamwamini hivyo hivyo ama vipi?
Mbo ni lazima tumwamini sababu matokeo sisi hatuwezi tukapanga matokeo, ila kimoyomoyo tunasema matokeo tunahitaji matokeo, lakini anayejua matokeo yote sio kocha, ni Mungu. Mungu ndio anayejua hii timu itafunga, lakini kwa jinsi tunavyoamini kocha ni lazima tutapata matokeo. Ni vingine tofauti.
Asante sana na shukuru kwa muda wako, hizi dakika zetu ambazo tumefanya hapa. Sisi tuwatakieni tu maandalizi mema na ushindi ambao ni mkubwa siku ya kesho. Ndugu mtazamaji wa Abedi TV, niko na mshabiki sugu, mshabiki namba moja wa R1 bingwa. Ukisema R1 inatakiwa umalizie bingwa wa mabingwa, ndo nimeambiwa hivyo. Lakini ukisema R1 Sport ukishindwa kumalizia bingwa wa mabingwa utakuwa unakosea na utakuwa umewashushia heshima yao ambao wako nayo. Niko na mshabiki wao sugu, atajitambulisha mwenyewe majina yake, tujue nini kile atakwenda kukisema na tusikilize wamejiandaaje wenyewe kama mashabiki kuhusiana na mchezo wao wa kesho ambao watakwenda kupambana na mahasimu wao Q1 Mtetezi. Ni hatari kesho, akutumi mtoto dukani. Habari ya asubuhi.
Salama kiongozi.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Akili Matenga, mshabiki sugu wa timu ya R1 Sport, bingwa mabingwa.
Mshabiki sugu wa R1 Sport, bingwa wa mabingwa. Akili Matenga ndio jina yake. Nafikiria kwamba kesho kuna mtanange mkubwa. Hii ni Kasako Cup na ni hatua ya nane bora. Mpaka sasa hivi maandalizi yenu yakoje?
Kwa sasa timu Kijiji, mashabiki, kamati tunajipanga kufatana na mechi ya kesho. Kweli ni klasiko, mechi ngumu, lakini ni ngumu kwa sababu ni klasiko. Lakini gisi tunavyojipanga, najua hata mashabiki watafurahi siku ya kesho.
Matumaini yenu ni kwamba kesho ushindi ni lazima.
Yaani kama kawaida, hatuna wasi na mechi ya kesho sisi.
Ila tukumbuke kwamba Q1 ni baba lao kwa upande wenu. Wana rekodi ya mechi mbili kwa upande wenu nyinyi. Je, sijue kwamba mtaendelea kukubali uteja ama ndo kesho mtaenda kusitisha kabisa uteja aiza ufalme kwa upande wenu kwa Q1 kuwafunga funga?
Ni kweli rekodi huwa anacheza, lakini na rekodi huwa inavunjwa. Uteja asiamini kama tutaweza kukubali uteja, kwa sababu gisi tunavyojipanga nao wanajipanga vizuri, hatukatai. Kama kwa anacheza mechi hauzi udharau mpinzani wako, lakini kwa hali tunazojiweka sasa hivi tupo vizuri na uteja utaendelea kwa mechi ya kesho.
Kwa timu yako unatamani kesho mushinde kwa mabao mangapi?
Ushindi wote tu, imradi tupate tu ushindi. Ikuwe kwenye mikwaju, ikiwe kwenye dakika 90, lakini tunaomba tu ni ushindi tu.
Ligi iliyoisha watoto wadogo amkukua kwenye ligi, na mi najua kwamba wewe sababu ya kutokuwa kwenye ligi ya watoto wadogo Cup wewe unaijua. Unaweza ukatuambia sababu ya nyinyi kutokushiriki ligi ya watoto wadogo Cup ilikuwa ni nini zaidi?
Sawa, kuna mambo mengine nitaweza iongea kwenye umma, lakini kuna mambo mengine inafuatana na hali ya kamati. Jinsi tulivyojipanga na tukaona kuna madhaifu fulani, morali unakosa upande wote kwa wachezaji, kwa kamati, tukaona hatuwezi enda kwenye kucheza mechi kwa sababu mechi au ligi sio ya kubahatisha, inabidi kwanza ujiandae. Jinsi utakavyojiandaa ndio utajituma sema uende vizuri. Kufungwa kupo, lakini tuliona hatupo vizuri kisaikolojia wachezaji na sisi kamati, tukaona watoto wadogo hatutashiriki, na tukajipanga kwenye ligi ya Kasako TV, na hivi tunaendelea kwenye 8 bora, naamini tena tutaendelea zaidi ya hapo.
Sawa. Ni kwamba tukiwa kwenye mechi mara nyingi sana tunaona nyuma ya goli kunakuwa kuko watu wengi. Wewe kama mshabiki sugu, kesho tuna matumaini ya kuwaona wale watu na polisi wafanye kazi kwa ajili ya kuwafukuza ama vipi? Juu najua wewe ni mshabiki kabisa tena kiongozi kwenye timu ya R1. Unajipangaje kuhusiana na mashabiki wenzako kwa namna ya nje, sio ya uwanjani, ya nje ya uwanja?
Ndiyo, ni kweli unachoongea mtangazaji, ni kweli. Kufuatana na mechi kama washabiki tutawapanga vizuri nje ya goli au nje ya uwanja, kwa sababu wanakuwaka wanaongea sana kufatana na kama kauli inavyozifuata, wanaongeaka kama kulinda goli yao, na hiyo tutaimarisha vizuri kwa sababu kutakuwa ulinzi kali na itakuwa ni mechi inatazamiwa na watu wengi. Na mashabiki kama mashabiki tuko tunafanya vikao na tunaimarisha ngome zote kufuatana nini, hatutaki vurugu. Mpira ni mchezo, na huyo mchezo jinsi unavyokuwa unatakiwa ni matokeo tu mawili kwa mechi ya kesho, ushindi na kufungwa basi. Sasa kama mnaleta vurugu tayari mtaharibu morali ya wachezaji.
Ukibahatika kupita kesho, mbeleni kuna timu tatu ambazo zimeshapita. Kuna Alliance, kuna Hodari na D1. Kesho ndio tunatafuta mtu akwenda kuungana na hizi timu tatu zinatengeneza timu nne. Mungu akikusaidia kesho unashinda. Kwenye hizi timu tatu unaogopa timu gani? Aiza hautaki, unahofia timu gani kukutana nayo?
Ni kweli unachoongea, lakini timu kama timu ya R1 haiogopi timu yoyote, kwa sababu kama timu inaenda kwenye mashindano inakuwa nafikiria nahofia timu fulani, sio timu yeyote. Atakuwa mbeleni, tutapambana naye kwa idara zote tu.
Asante, acha mimi nikushukuru kwa muda wako. Sisi kama Abedi TV tunawatakia maandalizi mema, tunawatakia ushindi mkubwa na Mungu azidi kuwabariki na mchezo ambao utakao kuwa bora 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 zaidi. Abedi TV tutakuwepo kesho kwa ajili ya challenge na mashabiki wale wa nje ya uwanja kama tutapata nafasi. Karibu tena. Sauti ya Sana Maziwa, mzee wa kubandika na kubandua. Nyuma ya kamera yupo King Kinge, nikiongozana na mkurugenzi mkuu wa Abedi TV Sadma Maisha kwa ajili ya kuja kukagua kazi yetu hii. Asante.
Abedi TV, jicho la nyumbani.